Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko katika aya yetu namba 93, 93, tunaendelea bado kuitilia maelezo na tulifika katika maelezo ya kwamba wale Mayahudi wa Madina wanayasikia maneno yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanasema sami'na wa asaina, tunayasikia lakini tunaasi. Na wakapigiwa mfano wa Mwenyezi Mungu wale Mayahudi wa Madina kwa yale yaliyotokea kweli kwa wazazi wao. Ikaendelea aya ikasema, wa ushribu fi qulubihimul ijla bikufrihim, wakampenda wakamnywa yule ndama, kumnywa yani kumpenda kwa kumwabudu. Wazazi wenu nyinyi wakamwabudu yule ndama, wakamwacha Mwenyezi Mungu wakamwabudu yule ndama. Qul, sema ewe Nabii Muhammad, waambie, bisa ma ya'murukum bihi imanukum, hiyo imani yenu inakuamrisheni kibaya sana, inakuamrisheni vibaya sana. Imani mnabainishiwa hoja zote na zinakubainikieni hizi hoja ni kweli, ni haki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bisa ma ya'murukum imanukum, Ni vibaya sana, ubaya ulioje hiyo imani yenu inavyokuamrisheni kuyakanusha maneno ya Mwenyezi Mungu na kuwakataa mitume ya Mwenyezi Mungu. Huyu mtume nimekuleteni rehema yenu, rehema ya duniani na akhera, ikuokoeni na hatari inayokungojeni siku ya Kiyama. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli mnaamini, basi muaminini huyu mtume wangu. Lakini ilikuwaje nyinyi mnamkataa mtume wangu? Inakuwa sawa sawa na wale wa baba zenu walioabudu ndama, tukawafanyia, tukawaangamiza maangamizo mengi sana, maangamizo mengi sana tulioangamiza, na sisi hatushindwi nyinyi kukuangamizeni enyi Mayahudi wa Madina na makafiri marafiki zenu hao washirikina wa Kiarabu. Tunaweza kuangamizeni mara moja, lakini sisi tumemleta huyu rehema wa ulimwengu wote, kama tulivyosema kwamba ingelikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa na wale manabii wengine kwamba akikerwa kidogo tu awapize, angeweza kuwapiza wale wakaangamizwa, lakini yeye rehema wa ulimwengu wote, na wao wameikataa hii rehema iliyoletwa kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yao wao kuwaokoa, iwatie mahali pema na iwatoe mahali pabaya. Nafikiri mpaka hapa inatosha aya hii kubainisha kwake. Tutaendelea sasa tuone katika hizi aya zingine zinavyosema. Aya namba 94 ikasema, manake hawa Mayahudi wanadai sana. Kwanza tuisome hii aya alafu tutatia maelezo. Inasema, qul in kanat lakum ad-daru al-akhirata khalisatan lakum, qul in kanat lakum daru al-akhirah inda Allahi khalisa min duni nnasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sema ewe Nabii Muhammad, waambie hao watu wa ahlul kitabain, Mayahudi wa Madina na Manasara wa Najrani na wengineo waliodai kwa wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Qul in kanat darul akhirati, in kanat lakum ad-darul akhirah inda Allahi khalisa, ikiwa hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu iliyoko akhera ni ya kwenu nyinyi tu, pasipokuwa watu wengine, yenu nyinyi tu Mayahudi, isipokuwa watu wengine, min duni nasi, bila pasipokuwa.
Mwenyezi Mungu kaijenga ile pepo ni ya kwenu nyinyi tu, maanake nyinyi vipenzi vya Mwenyezi Mungu, waliobakia wengine sio vipenzi vya Mwenyezi Mungu, nyinyi tu. Fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, yatamanini mauti ili mwende katika ile pepo, mfe mwende katika ile pepo, in kuntum sadiqin, kama nyinyi mnasema kweli. Kaendelea aya ya 95 ikasema, walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidhalimin, na wala hawayatamani hayo mauti kabisa kwa yale yaliyotanguliza mikono yao, na Mwenyezi Mungu anawajua wale madhalimu. Hizi aya mbili zimesema namna hii, zimeungana. Hawa Mayahudi na Manasara wanasema ya kwamba kuwa sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na watoto wa manabii na wapenzi wa vipenzi vya Mwenyezi Mungu, hawezi kutuadhibisha Mwenyezi Mungu kabisa. Sisi tutaingia peponi kabisa, na hii pepo ni ya kwetu sisi tu, ahlul kitab kitabaini, haingii mtu mwingine ila sisi wana wa Israeli. Aliyokuwa si mwana wa Israeli haingii peponi. Sasa kama nyinyi mnasema kweli kwa hii pepo qul in kanat lakum darul akhirati inda Allahi khalisa, kama hii pepo ya akhira ya Mwenyezi Mungu ni yenu nyinyi tu, basi min duni nasi, hawaingii watu wengine ila wana wa Israeli tu katika pepo hii. Fatamannau lmauta, basi yatamanini mauti mfe ili mwingie katika ile pepo mwishi. Manake mtu yoyote yule mwenye imani akishaamini kwa kuna pepo na kuna hisabu na moto na adhabu na kufa na kufufuliwa, basi akisikia pepo anatamani ende peponi. Kwa hiyo ya nini muishi duniani? Dunia kuna matatizo mengi, tabu, mashaka, mitihani mingi. Yatamanini mauti, mfe mwende peponi mkastarehe kule. Manake mnajua ile pepo ni ya kwenu tu nyinyi. Chukueni kisu, jichomeni katika tumbo lenu, mfe ili mwende peponi. Jiueni nafsi yenu, yatamanini mauti, muombeeni dua Mwenyezi Mungu akuueni ili mwende katika ile pepo mustarehe. Yani ni kukaa duniani mnakaa mnahangaishwa na huyo Muhammad na maneno yake ya uongo, kwa mujibu mnavyodai nyinyi. Hamuamini yaliyoteremshwa kwake, mnayaamini yale zamani. Basi yatamanini mauti ili mwende peponi, kama alivyosema katika Surat Al-Juma. Vile vile kasema Mwenyezi Mungu, mathalu alladhina humilu at-taurata kamathali al-himari yahmilu asfara, mfano wa wale walioibeba Taurati basi mfano wa punda kabeba mizigo. Sawa sawa, hawa Mayahudi wameibeba ile Taurati kuishika, basi sawa sawa na punda aliyobeba mizigo. Manake wameshika Taurati, hawafuati ya zile amri zilizomo ndani ya Taurati, wanakwenda kinyume na zile amri zilizokuja katika Taurati. Wanajifanya kwa wao ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Ikasema aya katika surati Ijumaa hiyo hiyo, qul ya ayyuhalladhina hadu, sema ewe Muhammad, waambie hao Mayahudi, enyi Mayahudi, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum, kwamba nyinyi mnadai. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliyaa lillahi min duni nnas, kuwa nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu kuliko wengine wote. Nyinyi tu ndio vipenzi, pasipokuwa wengine, sio kuliko, pasipokuwa wengine. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas Nyinyi enyi Mayahudi mnadai kwamba nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu pasipokuwa na watu wengine. Fatamannau almauta in kuntum sadiqin, yatamanini basi mauti ikiwa nyinyi mnasema kweli. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua watu madhalimu. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, katika sura Al-Juma anasema walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, na Mwenyezi Mungu na wala hawayatamani hayo mauti abadan kwa yale maovu walioyafanya. Na katika hapa surati Al-Baqara vile vile nasema hivyo hivyo kama surati Al-Juma, walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawayatamani hayo mauti kabisa kabisa kwa yale maovu walioyafanya. Manake wanajua sisi tumefanya maovu na tumepinga mitume ya Mwenyezi Mungu na tumefanya ukafiri mwingi sana na tumeua mitume ya Mwenyezi Mungu, tukifa tu sisi tutaingia motoni. Wanajua wazi. Walan yatamannahu abadan, hawayatamani abadan mauti, wanataka waishi milele tu, wanataka waishi milele tu miaka elfu basi. Wanajua kwa nikifa mimi basi ninaingia katika moto wa Jahannam, sina usalama. Hii hakika wanayo. Walan yatamannahu abadan, hawayatamani abadan mauti. Wanajua mimi yakija tu mauti ninakufa. Wanataka waishi tu umri mrefu, wanafikiri ule umri ndio utamsahaulisha Mwenyezi Mungu yale madhambi yao, wasamehewe. Kwa Mwenyezi Mungu hasahau kitu wala hapotei. La yadhillu rabbi wala yansa, hapotei Mola wangu wala hasahau. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua watu madhalimu. Nyinyi wa Mayahudi kwani watu madhalimu wakubwa sana mnaodhulumu nafsi zenu. Tunakuleteni mitume wa kutoeni katika upotofu wenu, wa kuongozeni katika uongofu, ili mpate pepo ya Mwenyezi Mungu hiyo mnayoitamani, na kumbe mnakwenda kinyume. Vipi nyinyi muwe vipenzi vya Mwenyezi Mungu? Kama basi mpendi vipenzi vya Mwenyezi Mungu, yatamani mauti ufe ili uingie katika ile pepo yake ukae milele. Manake hiyo pepo ni yako wewe, mwana wa Israeli, kakujengea wewe tu, lakini wengine hawastahiki kuingia katika ile pepo. Uwe mitume ya Mwenyezi Mungu, upinge mitume ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu na umtukane Mwenyezi Mungu. Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Abu Bakar alivyokwenda kukusanya zile zaka amelitaja, basi wakawa wanamcheka Abu Bakar wale Mayahudi, wakasema Mwenyezi Mungu keshakuwa fakiri na sisi ndio matajiri. Kwa hiyo Muhammad katumwa na Mungu wake aje aombe pesa kwetu sisi za zaka. Basi Abu Bakar akamnasa kibao yule Myahudi kwa kusema maneno yale, akamnasa kibao yule Myahudi kusema, manake kashindwa kustahimili Abu Bakar. Kaambia, we Abu Bakar, vipi huyo mtume wako anakuja kuomba kwetu sisi pesa, zaka, mali, kesha fukarika Mola wenu na mtume wenu Muhammad. Sisi ndio matajiri, sisi ni Mayahudi ndio matajiri na nyinyi ni maskini, na Mungu wenu maskini kafukarika. Basi Abubakar akamnasa kibao yule Myahudi. Yule Myahudi akatoka mbio akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kushtaki. Unaona ulivyomtukana Mwenyezi Mungu hapa, kwamba Mwenyezi Mungu kafukarika na sisi ndio matajiri. Basi yule Myahudi aliponaswa kibao na Abubakar akakimbia mbio mpaka kwa Mtume kwenda kumshtaki yule Abubakar. Kufika pale Abubakar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameitwa akamwona yule Myahudi aliyomnasa kibao pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abubakar, kwa nini umekwenda kumnasa kibao? Mimi nimekwambia wewe nenda kachukue zaka. Anayekubali kutoa zaka mpe, asiyokataa, aliyokataa kutoa zaka usimlazimishe. Manake yule Myahudi kenda kusema kule, huyu kanilazimisha nitoe zaka kwa nguvu, mali kwa nguvu, anataka kunyang'anya mali yangu, mwisho akanipiga, anataka achukue mali kwa nguvu. Kenda kaongopa kwa Mtume. Sasa Mtume akakasirika kwa Abubakar, akamwambia, vipi wewe Abubakar, wewe sahaba wangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, unanijua mimi nini tabia yangu, mimi situmii nguvu, vipi umekwenda tumia nguvu? Nimekuamrisheni kachukueni kwa radhi zao, anayetaka kutoa zaka na atoe, asiyotaka basi. Vipi unakwenda kumnasa kibao, unamnyang'anya, unataka kumnyang'anya mali yake? Basi Abubakar akasema, ya Rasulullah, mimi sikumnasa kibao kwa ajili nichukue mali yake kwa nguvu, lakini kamtukana Mwenyezi Mungu huyu Myahudi, kamtukana, wamemtukana Mwenyezi Mungu, wamesema Mwenyezi Mungu kafukarika, sisi ndio matajiri, leo wanakuja kuomba mali kwetu sisi. Sikustahimili ya Rasulullah, nikampiga kibao. Yule Myahudi akasema, muongo, kanipiga kibao, anataka kunyang'anya mali yangu, mimi sikumtukana Mwenyezi Mungu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu kumwamini yule Myahudi maneno yake. Basi hapo hapo aliteremka Jibril alayhi salam na ile aya katika surati Nisa au surati Ali Imran, nimesahau aya hii, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Pale pale kateremka aya hii kumbarir Abu Bakar, kumtoa makosa kumuunga mkono Abu Bakar na kumtia makosani yule Myahudi. Ukweli sasa saa hiyo hiyo ukateremka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema, kasikia Mwenyezi Mungu maneno ya yule aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu fakiri na sisi Mayahudi matajiri. Kasikia Mwenyezi Mungu yale matusi aliyotukana yule Myahudi. Abubakar yuko katika haki. Hapo hapo Mwenyezi Mungu aliteremsha aya, akafedheheka yule Myahudi ambapo kamtukana Mwenyezi Mungu. Hii ndio tabia ya hawa Mayahudi, ndio tunaposema mara kwa mara wanamwambia Mayahudi Mwenyezi Mungu, inna Allaha faqirun nahnu aghniya. Vile vile katika surati Al-Maida, yadullahi maghlula, wakasema vile vile waqalat alyahudu yadullahi maghlula, wakasema Mayahudi kwamba mikono ya Mwenyezi Mungu imefumba, haitoi pesa, haitoi mali kutupa sisi Mayahudi. Wamezoea kupokonya haki za watu na mali za watu. Yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, basi mikono yao ndiyo iliyofumba. Mikono ya Mwenyezi Mungu iko wazi, mikono yao imefumba, hawatoi mali ya zaka, hawatoi kheri yoyote katika mali yao kusaidia watu. Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu, na wamepata laana Mwenyezi Mungu kwa yale maneno waliyosema. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Bali mikono ya Mwenyezi Mungu imetandaa, sijui Kiswahili nini, mabsutatani, imefunguka, anatoa fadhila zake, anampa kwa mja wake anayemtaka. Yaani mikono ya Mwenyezi Mungu imefumba, zile fadhila za unabii wamepokonywa wao, ndio ikafumba mikono ya Mwenyezi Mungu, akapewa Nabii Muhammad zile fadhila. Hamustahiki nyinyi Mayahudi unabii, watu wabaya nyinyi. Bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, mikono ya Mwenyezi Mungu imefunguka, anatoa anayetaka kumpa. Wayakhtassu birahmatihi man yasha, na rehema yake ameihusisha kwa watu wale wanaostahiki ile rehema, sio nyinyi Mayahudi.
Dhul fadli dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu fadhila zake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ufumbe mkono wake. Wewe ukifumba mkono wake unafikiri utaishi wewe? Akiufumba mkono wake Mwenyezi Mungu kwako wewe, basi unakufa. Anazuia riziki yake, anazuia rehema yake, fadhila. Akizuia tu ile pumzi unayovuta wewe, akizuia ile oksijeni unakufilia mbali. Lakini ana rehema, anakuachia, unavuta pumzi, anakupa chakula. We mtukane, mwambie Mwenyezi Mungu fakiri, anakupa mali, anakupa chakula. Mwenyezi Mungu mpumbavu, anakupa kila kitu. Iko siku utarudi kwake yeye na utakiona cha mtema ngumi kwa yale matusi yako ya kumtukana Mwenyezi Mungu na mitume wake. Basi hawa Mayahudi ndio kazi zao namna hiyo, kumtukana Mwenyezi Mungu na mitume yake na kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu. Hizi aya mbili ndizo tumezibainisha sasa hivi. Tutaingia sasa, inatosha maelezo haya ya hizi aya mbili, 94 na 95. Sasa tunaingia katika aya namba 96. Tuone hawa Mayahudi walivyopenda maisha marefu, wanafikiri hawapi na wale washirikina wa Kiarabu. Inasema aya 96, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihi min al'adhab an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Aya nasema, taifasiri kwa ufupi alafu tatia maelezo. Nasema wala tajidannahum, na utawaona hawa Mayahudi, ahrasa nnasi, wanapenda sana, watu wanaopenda sana, ala hayatin, kupata maisha marefu sana, wa min alladhina ashraku, na wale washirikina wa Kiarabu wanapenda sana sana kuwa wawe wana umri mrefu sana. Bado wale washirikina wa Kiarabu wanajua, manake wale hawaamini Mwenyezi Mungu wala nini, wanaabudu masanamu. Wale ni afadhali bado wanaamini, wanasema bora mimi nipate umri wa miaka 1000, wale washirikina wa Kiarabu, kisha nikifa basi sifufuliwi wala nini, kwa ajili hana elimu, hajui nini kitafufuliwa kesho, nini kitatokea kwake. Lakini hawa Mayahudi wanataka umri mrefu kwa ajili wanajua nikifa tu mimi, siku natolewa roho yangu ndio siku hapo hapo inaanza adhabu kupata, kwa kukanusha kwangu, kwa kumkanusha huyu Muhammad. Anajua hapo hapo. Ikasema wa min alladhina ashraku, na wale makafiri, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati, na anapenda mmoja aishi umri wake uwe elfu, miaka 1000, umri wake uwe miaka 1000, aishi miaka 1000. Wama huwa bimuzahzihi min aladhabi an yu'ammar, na wala yeye hata akiwa na umri huo miaka 1000 hawezi kuikimbia ile adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hata ishi hiyo miaka 1000 duniani, hata ikimbia, hawezi kukimbia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Akifa atapata tu adhabu. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu anayaona yote wanayoyafanya waja wake, anayaona yote wanayoyafanya waja wake. Wallahu alimun bima, wallahu basirun bima ya'malun. Sasa hapa aya inasema wala tajidannahum ahrasa nnas, huku wameambiwa tamanini katika ile aya za nyuma, tamanini mauti mfe ili mwende peponi, kama nyinyi mnasema kweli na mnaamini. Lakini wanajua kwamba wao waongo, hawasemi kweli na wala hawaamini yaliyoteremshwa kwa Muhammad wala kwa manabii wao, wanataka maisha marefu. Sasa hapa naambia wala tajidannahum ahrasa nnasi ala alhayati wa min alladhina ashraku, utaona wale Mayahudi wanapenda sana kuchunga wawe, kuomba wawe, manake wana umri Anajua nikifa tu mimi basi hapo hapo naingia katika moto wa Jahannam. Haya wanayafahamu vizuri sana hawa Mayahudi, lakini washirikina wa Kiarabu wanajua, mimi nitaishi miaka 1000 nitastarehe, kila nikiwa na umri mrefu nitastarehe, nikifa basi sifufuki tena. Hii imani ya yule kafiri wa Kiarabu, washirikina. Na wao washirikina ilikuwa mtu akitoa chafya basi mwenzake anamwambia, kama sisi Waislamu mtu akitoa chafya tunamwambia yarhamka Allah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Na wewe unamjibu yahdika Allah, Mwenyezi Mungu akuongoe. Basi wale Mayahudi makafiri wa Kiarabu akitoa chafya mwenzake anamjibu uishi umri mrefu, anamwombea dua ile chafya, anamwambia akitoa tu chafya anamwambia umri mrefu uwe nao, uishi miaka 1000. Hawa washirikina wa Kiarabu wanajua mimi nitaishi miaka 1000 alafu nitakufa, sifufuki tena. Kwa hiyo kila nikipata umri mrefu ninapata ile maisha ya kustarehe duniani. Maana wanajua maisha ni ya dunia tu, akhera hakuna maisha. Lakini hawa Mayahudi wanajua kwamba nikifa mimi akhera kuna maisha mengine, nikifa naingia katika moto wa Jahannam. Hapo hapo ninapotolewa roho yangu, hapo hapo ninaingia katika moto wa Jahannam. Yawaddu ahaduhum an yu'ammara alfa sanati, na anapenda mmoja wao aishi miaka 1000 umri wake. Wama huwa bimuzahzihi anasema wama huwa bimuzahzihihi min aladhab, na wala hataweza kuikimbia ile adhabu hata akiishi miaka 1000. Aishi miaka 1000 lakini ataingia katika moto wa Jahannam. Huyu Myahudi anayo hakika hiyo, hata nikiishi miaka 1000 nikifa mimi naingia tu katika moto wa Jahannam, maadamu mimi sikumtambua Muhammad. Anayo hakika hiyo. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu anayaona yote yale wanayoyafanya hawa Mayahudi na watu wengine wote na viumbe vyote. Basi hawa Mayahudi hizi ndio tabia zao, na ahlul kitabu wote kwa ujumla na washirikina wote, maana mpaka leo bado wako washirikina na hawa ahlul kitabaini mpaka leo hawataki kumtambua Nabii Muhammad abadan, lakini bado haijambo kama nilivyosema katika madarasa yetu kwamba ahlul kitabaini, hao watu waliopewa vitabu viwili, watu namna mbili, Mayahudi na Manasara tofauti. Wakristo sifa zao nzuri katika Qur'an, mara wakiiona ile haki mara wanaifuata. Mkristo akiifuatilia haki akiiona mara moja anaifuata, mara anamtambua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasilimu, anakuwa Muislamu na anapata ujira miwili, ujira kumwamini Nabii Isa na ujira wa kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa za Wakristo nzuri katika Qur'ani kuliko sifa za Mayahudi. Mayahudi roho zao ngumu sana, hawaamini kabisa. Mmoja mmoja ni wachache sana Mayahudi wanaoingia katika Uislamu, katika dini ya Muhammad. Lakini Wakristo wengi sana, na mpaka leo na mpaka kisimame kiama, tangu zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wakristo wengi sana wamesilimu, na baada ya Nabii Muhammad na mpaka leo na mpaka kisimame kiama, Wakristo wanaingia kwa wingi sana, wanamwamini, wanamtambua Nabii Muhammad na wanaingia katika Uislamu. Manake nyoyo zao sio ngumu kama Mayahudi, mara wanaamini, walipoiona ile haki wanaiamini. Hii ni kwa ufupi aya hii kwa leo inatosha inshallah, mpaka tukutane katika somo linalokuja, ikiwa Mwenyezi Mungu kaniweka hai. Naomba kwa somo hili limetunufaisha na yaliyopita na yatakayokuja, na inshallah tutazidi kukifasiri kitabu cha Mwenyezi Mungu kila tunapopata nafasi na uweza inshallah. Mpaka tukutane katika somo letu linalokuja. Nas'alullaha an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.